Makofi wakati anakuja, piga makofi. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Niamkapo asubuhi naona wema ukianguka maisha yangu, upande wa baraka zako ukishuka toka mbinguni ukiyahuisha maisha yangu. Niamkapo asubuhi naona wema wako Yesu ukiyazunguka maisha yangu, upande wa baraka zako ukishuka toka mbinguni ukiyahuisha maisha. Umeniita
You can take a seat.
Alafu nipe dakika 15 tu.
Just in 15 minutes.
Hallelujah. Dakika 15.
Only 15 minutes.
Asante praise team.
Thank you, praise team.
Amen, amen, amen. Bless you. Amen.
God bless you.
Bless you. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hey! Ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo.
I thank God for this wonderful day.
Na nashukuru kwa kuja kwako nyumbani mwa Bwana.
I thank you came in the house of God.
Namshukuru Mungu vile vile kwa ajili ya mchungaji kiongozi.
I thank God for the elder pastor.
Na namshukuru Mungu vile vile kwa kazi njema na wazee wote inayofanyika.
I thank God for the good work and the elders working here.
Hebu tumpe Mungu makofi kwa ajili ya hilo.
Let's give God one hand clap.
Vile nashukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Deo Sukambi, amekuwa pamoja nasi katika wiki hii.
I also thank God for the man of God, Deo Sukambi. He has been together with us for the whole week.
Tulikuwa tunategemea kuwa Karatu, lakini Mungu aliigeuza tukawa tuko mahala hapa.
We all expected to be in Karatu, but God, He turned that around, and we were here.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
May God mightily bless you, man of God.
Wangapi wamebarikiwa sana?
How many of us are blessed by his ministry?
Usiache kuchukua kopi moja ya kitabu
You must take a copy of the book,
usijojua kuhusu mwanaume.
What You Don't Know About a Man.
Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Wewe hujachukua hilo kitabu.
I already have the copy.
Umechukua. Thank you.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umechukua binti yangu? Tayari. Mbona usemi kwa tayari? Au unataka kusoma kopi yangu mimi?
Oh, you want to read my copy?
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ni kitabu kizuri na Mungu akubariki sana.
It's an awesome good book. And may God bless you mightily.
Hata mimi sitaki kuchukua muda mrefu, lakini nataka tu nikupe hii dondoo moja mbili.
I don't want to take much of the time. I want to give you 2-3 points.
Amen.
Amen.
Ambapo ilikuwa ni mwendelezo wa ule ujumbe niliugusia kipindi fulani katikati,
It's a continuation of the message that I spoke about in the middle of the week.
the God of ability.
Mungu wa uwezo.
Yaani Mungu mwenye uwezo.
The God of ability.
Yaani katika hali zote yeye anabaki ni mwenye uwezo.
In all times, he remains to have the ability.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the Lord.
Ni kama vile mtumishi wa Mungu Sukambi alivyoongea, iwe ni katika hali ngumu au mbaya.
It's like the one of God Sukambi has spoken. In hard times or in good times.
Alinibariki hapa aliposema anapenda sana kuzungumza juu ya wale watu ambao hawapendi ile Biblia.
He blessed me here. He loved to not understand those good, good things.
Amen. Leo unazungumza yale mambo mabaya mabaya tu.
Amen. He speaks of the bad, bad things.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the Lord.
Alizungumzia kuhusu yule mwana mpotevu, alimwona ana akili sana sana, sema amina.
He spoke about the prodigal son. He thought he had a mind. He had great, great mind.
Maanake alipogundua kapigwa, haleluya, akakaa akafikiria, akasema ninarudi, sema amina.
When he knew he has fallen, he sat and thought and said, I'm returning back.
Na baba yake alipomwona alimpokea na kumkumbatia
When his father saw him, he hugged him and took him in.
na akafanya mpaka sherehe.
And he made him a feast.
Yule mlokole aliyebaki nyumbani
And the other brother remained back at home. He was very mad.
alikasirika sana, alikasirika sana.
He was so pissed.
Lakini yule mtoto aliporudi, alipofika kwa baba yake, akamwambia nataka niwe mtumwa, sistahili.
But the prodigal son, when he returned, when he went to his father, he said, I want to be like a servant. It's not worthy.
Kumbe wazazi wetu wanapenda watoto wenye akili.
Our parents love kids who have knowledge.
Hebu jiulize moyoni mwako, una akili, una akili?
Ask yourself, do you have a good mind or you don't?
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Siwezi kufafanua sana alivyofafanua,
I won't explain the way he did,
lakini ilinifungua kitu fulani.
but it opened me up.
Amen.
Amen.
Maisha haya tunayoishi, kuna wakati unafika unaona kana kwamba maombi yako yote hayajibiwi, alafu unaanza kujikamua mwenyewe, pengine nimetenda dhambi.
The life that we live, there are times that come, it's like your prayer not answered. You start telling yourself, I had sinned.
Na wengi wetu tukipita kwenye kipindi kigumu chochote, tunaona kama tumefanya makosa au tumetenda dhambi.
And many of us, when we go through any hardship, we think we have faulted before God or we have sinned.
Na ukikutana na manabii ambao ni wale wepesi wale, wanaanza kuihukumu dhamira yako na baadaye unakubaliana nao, kwa sababu jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza.
When you meet the prophets, those easy and simple prophets, they start judging your conscience and you accept together with them. Because what you don't know is like a great darkness.
Kwani wako watakatifu wengi wanatembea kwenye hukumu wakati hawana hukumu.
There are many saints, they move in the guilty where they have no guilt.
Walikuwa wanatakiwa wakutane na rabi.
They are supposed to meet the teacher,
Rabi ni walimu wa Torati ambao wanatoa tafsiri za Torati.
teacher of the law, who they give interpretation of the law.
Mimi naomba kuanzia leo usiseme Apostle Maboya, wewe sema Rabi Maboya, sema Rabi.
I just pray from today, don't say Apostle Maboya, just say Rabbi Maboya.
Ni watu wachache ambao wamepewa grace ya kuyatafsiri maandiko,
It's very few people who are given the grace to translate the word,
yaani kuyatafsiri maandiko.
to interpret the scriptures.
Mtumishi wa Mungu amezungumzia God can use anybody,
The man of God has spoken. Mungu anakatumia mtu yeyote.
hata mwovu atamtumia kwa sababu yake fulani.
Even the evil one, he can use him for his own purpose.
Na akatoa mfano mwingine ndani
He gave another example.
Nebuchadnezzar, Koreshi.
Koreshi, Mungu anasema mpakwa mafuta wangu.
God said, my anointed.
Lakini ukimwangalia Koreshi huyo amezungukwa na waganga wa kienyeji na wapiga ramli.
But you look upon King Koresh, he is the witch doctor and all other people, and all the witch doctors.
Hivi nikuulize swali moja.
Let me ask you a question.
Mbingu inapokuangalia
When the heavens look upon you, what name do they give you?
inakupa jina gani? Mbingu ilipomwangalia Yesu akiingia mto Jordan,
When the heaven look upon Jesus, entering the Jordan River, he said, this is my beloved son, to whom I am pleased with.
anasema huyu ni mwanangu mpendwa, haleluya, ninayependezwa naye. Nimependa jina hilo.
I love that name.
Alafu nikadhani liliishia hapo hapo.
I thought it just ended there.
Yesu alipomwona Nathaniel
When Christ saw Nathanael,
akasema mwangalie Mwebrania kweli kweli, ambaye moyoni mwake hakuna hila.
he said, look upon a complete Hebrew, of whom in his heart there is no any doubt.
Hebu chukua wewe hapo ulipo, alafu Mungu aseme mwangalie Mpare, mwangalie Mmeru, mwangalie Masai kweli kweli, ambaye moyoni mwake hakuna hila.
Just imagine yourself. Then God speaks. Look upon that Pare, look upon that Meru, look upon that Maasai, truly, truly, of whom in his heart there is no any bad thought.
Ninatafuta nafasi hii ili ninapotembea Mungu aseme mwangalie Mnyasa kweli kweli.
I am looking for that opportunity for God. So as when I move, may God speak. Look at this, my Nyasa son. Truly, truly.
Maana wengine wote ni washirikina, ni wambea, ni wanafiki, lakini Mnyasa huyu ndani yake hana hila.
Others, they are just communities, others just hypocrites. They are just hypocrites. But this Nyasa, inside him, there is no any evil thing.
Mwambie yako unaongea na rabi.
Tell your neighbor you're speaking to the teacher.
Sasa nikawa naangalia pale, nikasema Biblia hii ina siri kubwa sana.
I was looking upon there. I say this Bible, it has great mystery.
Na ukikutana na mtu anakuambia ninaijua Biblia, huyo ni mwongo, ana nguvu,
When somebody, I know the Bible, they are just deceiving you.
yaani kichwa chake sio sawa.
His mind is not, he has no sound mind.
Nilizungumza Kinyasa hapa na nguvu.
I just spoke in Nyasa, he had Google.
Gubu. Napenda sana Kiingereza hiki.
I love this English.
Kitaingizwa kwenye msamiati, sema amena.
Come, it will be a vocabulary.
Ana gubu. Ninapenda sana wewe.
I really love that.
Sasa nilipokuwa nikiangalia the God of ability,
Nilipokuwa namwangalia Mungu mwenye uweza,
nikakuta kuna sababu saba ambazo zinaweza zikakupa nguvu wewe ya kukabiliana na kila aina ya changamoto.
I found 7 reasons which can give you power to encounter any kind of a challenge.
Mtumishi wa Mungu umemzungumzia Ayubu, umegusa pale.
The man of God, you spoke about Job there.
Na nikaenda kuangalia Ayubu 14 mstari wa kwanza, ukaanza kunipa raha fulani.
Job 14:1. It was giving me joy.
Hebu sema raha fulani.
Joy. Say this kind of a joy.
Sema raha.
Say joy.
Wakati mwingine huyu Ayubu alipita kwenye mambo kitu kama kwa miaka 7 hivi.
Some other time, Job was behind for 7 years.
Kwa miaka 7.
For 7 years.
Inawezekana ingekuwa mimi ningekuwa nimesha rudi nyuma, nimekwenda mpaka waganga kienyeji, nimeshafanya vitu vya ajabu ajabu, na inawezekana nimekufa kwa kuiacha neema.
Maybe if it was I would have slid back. I went to the witch doctors. I done all kind of funny things. Maybe I can die just for living the grace.
Lakini Ayubu ndani ya miaka 7 alitulia na Jehova.
But Job in 7 years, he was there with Jehovah.
Ayubu 14 mstari wa 7. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kuniitia katika hukumu pamoja nawe?
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Andiko hili mara nyingi linazungumzwa kwenye misiba.
This word many times, it is spoken only in funerals.
Hili sio la kwenye mazishi.
It's not in a funeral ceremonies.
Wachungaji wamelibadilisha.
But I have changed this scripture.
Hili sio la mazishi.
It's not in a funeral place.
Hili ni la wakati tulio nao, kukueleza huu usumbufu unaokutana nao.
For the time that we have right now, to tell you this trouble that you meet around.
Maana wewe siku moja kuna sehemu nilikuwa nasoma andiko, hapa useme hilo.
I was really saying, no, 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 don't say that. No, no, no.
Hilo la kifo, la kifo.
It is only for death, only death scripture.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Hapa anazungumza kitu.
Here is speaking about something.
Anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, nazo zimejaa taabu.
A man born of a woman, his days are few, and it is
35 uliofika, kabla ya kufika miaka 80, iko tabu hapo katikati.
In these 35 years that you have reached, before reaching 80 years, there is trouble here.
Katika hii miaka yako 70 unayotembea nayo, kuna changamoto, kuna upinzani utatokea at the middle.
In your 70 years that you're moving with, there are many challenges. There are many oppositions. Anatokea hapo katikati.
Sasa kwa sababu hapo katikati kuna upinzani na kila kitu, Ayubu akawaeleza wanaomzunguka, akawaeleza wale wapambe, siku za mwanadamu hapo duniani ni chache.
Because in the mid, there is great opposition in everything. Job, he told what was surrounding him. He told all the company, the days of man on earth, they are very few.
Hata kama utaishi miaka 80, mbele za Mungu ni chache.
Even if you have 80 years, before God is still few.
Nikiangalia mwanadamu wa kwanza duniani ambaye ni Adam, alikufa akiwa na miaka 930.
I know the first man on earth who was Adam. He died when he was 930 years.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa kweli huyu miaka 930 ndio anakufa.
930 years, and then he died.
Alafu huyu anayekufa miaka 70, miaka 45.
The one died at 70 years, 45 years.
Juzi kati nilikwenda kumzika nyanya yangu, amefariki na miaka 118.
Last time I went to bury my grandma, she died at 118 years.
Watu wote wanasema mingi, anaweza kuingia kwa Adam.
People are saying many years. Can she reach the Adam?
Yuko mjukuu wake Adam, Methusela, alipiga miaka 970.
There is a grandson to Adam, Methuselah, 970 years.
Wow, ninaitaka miaka hiyo.
I was like, wow, I want those years.
Unaona, wote waamini kama nitafika.
People don't believe I reach those years.
Nitafanya maajabu ya dunia, sema amina.
I'll do great things in the world.
Mimi nataka niweke maajabu ya dunia.
I want to make a record on earth.
Lakini nakuuliza swali, wewe unataka miaka 200, unataka miaka 80 kwa mtaji upi ulionao?
I am asking you a question. I am asking you a question. Will you desire 200 years? You want 80 years? With what capital that you have?
Ndio maana Biblia inasema do not kill.
That's what the Bible says, usiue.
Biblia inasema usiue.
The Bible says don't kill.
Hao wote wanaokufa miaka 70, miaka 40, 50, 70, kwanza wakifika mbele za Mungu, maana mtu akifa tu anaingia hukumuni.
Whoever is dying 70, 40 years, 70, when they just reach in heaven, before God, when you die, you go before judgment.
Cha kwanza Mungu anauliza, kwa nini umejiua?
The first thing that God asks, why did you kill yourself?
Hii itapunguza watu wengi sana kwa mbinguni.
This has to reduce the number of people in heaven.
Kwa nini? Maana Biblia inasema mtu akifa tu anaingia wapi?
When you die, just go before judgment.
Ndio nawafunulia la kwanza.
The first thing, why did you commit suicide?
Kwa nini umejiua? No, nafikiri wakati ulinipenda zaidi.
I think you just loved me.
Nani alikwambia nimependa zaidi?
Who said I loved you?
Hii maya eti Mungu alimpenda zaidi.
Oh, God loved me first.
Haya ni maneno ya kisaikolojia kufarijiana.
They are just psychological words to console you.
Ngoja nibadilishe ile neno.
Let me change that word.
Kwa nini umejiua? Inaweza kuwa gumu.
Why did you commit suicide? Before your time.
Kwa nini umekuja mapema?
Why did you come here early?
Kwa nini umekuja mapema?
Why did you come here early?
Unaweza kaambia nimechoka na dunia na nini.
I am tired of everything.
Nataka kuja kupumzika na wewe huko.
I want to come here and rest with you.
Wale watoto umewachia urithi gani?
What inheritance did you leave to your children?
Haya ni maswali utauliza na kuweza kabisa.
They'll ask those questions in heaven.
Ninamsikia Mungu akikuuliza, sema amina.
I have heard God asking you.
Maana mzazi mwema uache urithi mpaka watoto watoto.
A good parent inherited to children with his children.
Unataka kutunza ni okay. Una watoto wangapi?
How many kids do you have?
Mungu alisaidia nijaza dunia watatu, okay.
I just have 3 kids.
Ndio, nimekuambia ujaze dunia lakini nimekuachia.
I said, fill the earth.
Na nimekuambia bibi uweke urithi mpaka kwa uko wapi hapa?
I said, you should have inheritance for your children. Where is it? Here.
Nimemwachia mjomba.
It's with the uncle.
Kwa hiyo usiende mapema huko, usiende mapema.
So your neighbor, don't rush there.
Hakufai, hakufai kule.
It is not good, don't rush.
Wewe piga mpaka last minute, unawahi nini?
Be here until the last minute. Why are you hurrying there?
Piga mpaka 90 ziishe.
Stay until 90.
Unawahi ile kuwahi ni kutoroka majukumu.
Why are you rushing to heaven? You are just escaping your responsibilities.
Tena ukiwa na mtoto tu inabidi ufanye kwa bidii kuongeza miaka
If you only have a child, you must do things to increase your years, so that you can live and have sound mind.
ili umwache akiwa na akili timamu. Usiniangalie kwa huruma, sema amina.
Don't look at me with pity eyes, say amen.
Usiniangalie kwa huruma.
Don't give me the pity eyes.
Mara zote wanaelezaje?
I always tell you, you want to rush to heaven?
Unataka kuwahi mbinguni? Wewe ni fundi ujenzi.
Are you a carpenter there?
Maana Biblia inasema Yesu anaenda kuandaa makao ili mahala alipo na sisi tuwepo.
Because the Bible says he has gone to prepare us where to stay, so as where he is, we will also be.
Wewe ni fundi bomba.
Are you a plumber?
Yaani ninachukia kweli mchezo wa kutaka kuaga mapema.
I surely hate people rushing to heaven early.
Sema Rabi anatafsiri maandiko.
Say, Rabbi is interpreting the word.
Wakristo wengi wanashindwa kufanikiwa kwa maana Wachache.
Many Christians, they fail to prosper Because there are few rabbis.
Kuna wainjilisti tu.
They are only evangelists. Hallelujah, hallelujah.
Unakwenda mbinguni,
You're going to heaven. You're going to heaven. You see the blessings. You see? No.
Tutafsiri maandiko.
Interpret the scripture.
Wewe hujaja duniani kwa bahati mbaya.
You didn't come here by bad luck.
Uko hapa kwa mpango wa Mungu na kusudi la Mungu.
You are here for purpose of God and His purpose only.
Ni kama vile unapofuga
It's nothing, just keep cattle.
mbuzi, kondoo.
They are goat and sheep.
Unaona mfugaji anaona raha anapoona kondoo amenona,
They just look when they see, they're just healthy.
wanakula vizuri. Au kwa mkulima unakuta amelima mpunga, amelima maharage, halafu yamebeba yote yako ya kijani.
Or just a farmer. They have just grown their wheat. They have grown their beans. Then they have all generated them very well.
Unaona mkulima anaona raha akiona upepo unapita.
Now he has so much joy when he sees the wind blowing.
Ndivyo Mungu anavyotuona sisi.
That's how God sees us.
Hii miaka 40, 60, 80 ni michache sana.
These 40 years, 60 years, 80 years, they are very few before God.
Ndio hii anazungumzia Ayubu,
He's now speaking of Job here.
ni michache sana hii.
They are very few years.
Daudi alisema umri wa mwanadamu ni miaka 70,
David said, the years of man is 70 years.
akiwa na nguvu
When they have their strength, it's 80.
80. Lakini mimi nakupa tafsiri leo.
But I'm giving an interpretation today.
Alisema 70 kwa 80
He said 70 to 80,
kwa yanayomsibu,
just according to what he was going through.
kwa sababu alikuwa na wake 300,
He had 300 wives,
alafu na watoto chungu zima, na watoto walikuwa wanapigana wao kwa wao,
and he had so many children. And the children was just fighting among themselves.
mpaka wengine wakawa wanabakana.
Until some even they were raping one another.
Sijui unanielewa?
Nothing if you understand.
Unaelewa kisa cha Tamari?
Do you know what happened to Tamar?
Mpaka Amnon akafanya ujeuri akamuua ndugu yake.
Until Amnon killed his brother.
Huyu anabaka, huyu anaua, yani kwa vurugu.
And this is raping, this is killing your brother.
Anaamua watoto wa mama huyu, anakuja huku, anakuja mwingine ninja akaamua kumpindua baba yake.
So this killed his mother, then he comes to this side. Somebody just there trying to even take the father from the throne.
Alikuwa na shida, kuna kipindi alitoroka.
He had problems. There time he even escaped.
Mzee mzima anakimbia mtoto wake.
He was fleeing from his own son.
Mwanadamu hapa duniani ni miaka 70 tu, ukiwa na nguvu 80.
Man here on earth, just 70 years. But if you have your strength, it is 80 years.
Sasa wewe unaema tu
You are there breathing, breathing.
kwa shida ipi ulionayo?
With what trouble are you going through?
Acha kulazimisha uzee kwenye maisha yako.
Don't force elderly in your life.
Hebu jitie nguvu, jitie nguvu.
Just renew your strength like that.
Unalazimisha umezeeka na bado unaishi nyumba ya kupanga.
You're forcing elderly and you're still staying in a renting house.
Si ndio mwalimu wetu leo amesema ya kwamba huyo bwana mwenye nyumba huyo atakufanyia fujo ili uhame.
Our teacher said today, that landlord will do trouble as you can leave that house.
Hello?
Hello?
Mimi nilikuwa sina mawazo ya kujenga nyumba huko nyuma.
I never had an idea of building a house.
Yaani nilikuwa nimepanga pale Morogoro, naona raha.
I just stayed in Morogoro, I was just having joy.
Mpaka mwenye nyumba alipoiuza nyumba mimi nikiwa ndani ya nyumba.
Until when the landlord sold the house while I was just still inside the house.
Alafu yule aliyenunua nyumba alikuja kukagua nyumba.
Whoever bought that house, he came to inspect the house.
Alafu bahati mbaya mimi sikuwepo.
And but like I was not around, he found children there.
Wamekuta watoto tu pale. Ameingia jikoni, anaambia hili ndio jiko, anaonyeshwa sebuleni hivi na hivi.
He entered the kitchen. He said, this is the kitchen. I this is the sitting room.
Waliingia vyumba vyote.
They entered all my rooms.
Mmoja watoto wangu amebaba.
One of my kids said, Father,
Kuna maninja waliingia huko ndani.
people came to the house today.
Eti nyumba imeuzwa.
They have sold this house.
Mama, kwa nini tusiwe na nyumba yetu?
Father, why shouldn't we have our own house?
Yaani watoto mpaka akachukia.
And so the kids are very, very angry.
Nilihama kwenye hiyo nyumba, nikahamia kwenye nyumba hata madirisha hatujaweka.
I shifted from that house. I went to the house without windows.
Tuliweka tu wire gauze basi.
We just kept the wire goes there.
Na tukajenga nyumba, yaani kuweka simenti tukiwa ndani.
And we built the house to put cement while still inside.
Wewe Kelly ni shahidi, ulifika wakati tuweka tiles, unakumbuka?
Kelly, you were a witness. You were keeping ties when you reached there.
Iko nyumba imekaa tu, tunaweka zile tiles, tunaweka hivi.
So this is the house we just putting the ties when you were living inside.
Yaani inajengewa ikiwa wapi?
You were just building when we were inside the house.
Ndani ni sasa. Tuliweka zile waya zile kwa ajili ya kuzuia mbu.
We kept the wire meshes for the mosquitoes.
Ninaomba wakuudhi huko kwenye nyumba unaokaa.
May they annoy you in that rental house.
Utalia wiki 3, wiki ya 4 utajisimamia.
You cry for 3 weeks, therefore you are going to stand on your own.
Sema amen.
Say amen.
Ninaomba wakati mwingine hata mume wako akunyime matumizi. Sema amen.
May your husband deny your needs.
Alafu ujue chapati na maandazi zinapikwa.
Then you should know how to prepare chapati and mandazi.
Wakati mwingine uwezo ukasonga mbele mpaka usukumwe.
Sometimes you can't push forward until you be pushed.
Nimewauzi wa mama hata vigelegele hawapigi.
I am annoying the women and even cheering again.
Hey! Daudi aliandika kwa sababu yanayomsibu.
David wrote according to what he was going through.
Lakini sisi leo, pamoja na kwamba siku sio nyingi na mwanadamu siku zake sio nyingi, sio miaka 30, sio miaka 70, sio miaka 90, ni miaka 120, ambayo hiyo ilizungumzwa na Mungu mwenyewe
But us today, together for not many days, and the number of days of man are few, not 30 years, not 70 years, not 90 years. It is 120 years, which was spoken by God himself, that the years of man, it will be 120 years.
ya kwamba umri wa mwanadamu utakuwa miaka 120. Huwa katikati hapo unavurugwa
Here in the middle, you get to be troubled with the life that you live.
na maisha yako unayoishi. Ukiiba kitu cha mtu utapigwa nondo.
When you steal somebody's thing, they'll just hit you.
Ukijivuruga mwenyewe utapata magonjwa yasiyotibika.
When you trouble yourself, you get disease cannot be healed.
Ukila sukari kwa wingi utapatwa na ugonjwa wa kula sana.
When you eat too much sugar, you be obese.
Haya mengine yanakuja hapa.
All many things come there.
Ndio maana ukienda ghafla anakuuliza umekujaje hapa?
When you just go suddenly, how did you arrive here, my friend?
Ndio.
You know, I just had gout problems, you know.
Nimekuja hapa gauti zilikuwa zinauma sana. Kwa nini kupunguza nyama za mbuzi?
Why didn't you reduce the red meat?
Kila ugonjwa unaokupata mbingu lazima ikuulize.
Whatever disease that comes with you, the heaven has to ask you.
Sema Rabi anatafsiri maandiko.
Say, Rabbi is interpreting the scriptures.
Oh, mimi unajua vidonda vya tumbo yani vilikamata vikaviriga, lakini ndio mwiba wangu.
Oh, I had ulcers. They were just hurting and hurting. That was my phone. I couldn't.
Kwa nini kunywa maziwa?
Why did you take good milk?
Na kwa nini uliwaza vitu vingi sana mpaka vikaleta ugonjwa vya tumbo?
Why did you have a lot of thoughts in your mind until you got the ulcers?
Sikukuambia nitwike fadhaa zako zote na mzigo wako wote, nami nitakupumzisha.
Didn't I tell you? Put upon me your burdens and all your load, and I'll give you rest.
Na kwa nini ukunitwika mimi?
Why did you put your burden upon me?
Nilikuwa nakuja kanisani naambia nakuachia.
I'll just come to church and I inquire and leave it there.
Anakuonyesha video, anakuonyesha ukiwa unaenda kanisani.
And he shows you the video. The way you go to church.
Baba Mungu, nimekuja, mateso ni mengi, nimekukabidhi kila kitu.
Father, I came before you. I have so many afflictions. I am giving you everything.
Unafika mahala pale unatua mzigo, anasema asante Mungu, nimekuachia.
When you reach there, you just put your Lord there. You say, thank you, did I leave it there?
Ukitaka kuondoka unaubeba tena unaondoka, kwa sababu ungemwachia usingeendelea.
When you want to leave, you take it back and you return back home. If you leave, you cannot keep the one what you're doing. You understand what I'm saying?
Unanielewa hapo? Unabeba mzigo alafu unarudi nao.
You're taking your Lord, you come back home with it.
Anasema nitwike fadhaa zenu na mzigo, nami nitawapumzisha.
Put upon me all your troubles and all your Lord, and I will give you rest.
Mwambie kuna maswali.
Tell your neighbor, there are questions.
Sasa nilikuwa ninatafakari Mungu anaposema mara mtu anapokufa anaingia kwenye hukumu.
I was meditating when God says, when somebody dies, they go before judgment.
Sasa hukumu gani mimi nitahukumiwa?
What judgment will that be judged?
Na Biblia inasema hukumu ya kwanza ni watakatifu.
And the Bible says, the first judgment is for the saints.
Sasa mtakatifu hawezi kuhukumiwa kwa ajili ya kwenda jehanamu.
The saint can be judged because of going to hell.
Anaulizwa, umekujaje hapa?
He's being asked, how did you arrive here?
Oh, aliniuzi sana mwenzangu, nikaamua kula vidonge.
You know, I was so angry by my friend. I just had to take the pills.
Haya, kaa.
Now sit aside.
Itakuwa ni fujo. Hivi nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Umeshawahi kuzunguka Tengeru?
Have you ever moved in Tengeru?
Ukazunguka huko sehemu zote, alafu ukafika hata chini hapo ng'ambo, ukaona mashamba jinsi yanavyotembea.
You move everywhere. Go and see them down there. You see the big firms.
Umeshawahi kutembea hiyo barabara ingine huko bypass, ukaona ujani ubichi ulivyo?
Have you road among the other in East Africa Road? And you see the green, the way it's nice.
Hii raha yote unamwachia nani?
Who are you leaving this joy?
Umesha kutembelea Ngorongoro
Have you ever moved in Ngorongoro?
ukaangalia jinsi swala wanavyotembea, wanyama wanavyotembea?
And you just see how the animals, they move.
Wewe una haraka ya nini?
Why are you rushing to heaven?
Wote tutajiunga na kwaya mbinguni.
We are all going to join the choir in heaven.
Acha tufurahie mambo yetu,
Let's first rejoice here on earth.
tuitunze hii bustani.
Let us take care of this wonderful garden.
Mimi nasema sio Bwana, ninakuomba
I am saying, it's not the Lord. I am praying for you so as you can reach 120 years, my friend.
ufike miaka 120. Miaka 120.
120 years.
Kwa nini alizungumza mwanadamu Na mwanamke siku zake za kuishi nyingi, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
A man born of woman has few days, flourish like a flower, then be cut down. He stay like a shadow, and he does not stay.
Na ukijua
And once you know
ya kwamba hapa tunapita kama kivuli,
that we're just moving like a shadow,
hebu nenda mbinguni ukiwa na ushuhuda.
go to heaven is a great testimony.
Mnakutana huko Jerusalem.
Just reach in Jerusalem.
Hey, ubarikiwe sana.
Ah, God bless you.
Ujambo sana.
How are you?
Vipi mambo? Ah, raha tupu.
How are you doing? I am just rejoicing.
Ya, nimeacha nyumba za kutosha, vinywaji na nini, nakunywa juisi za kutosha, nimekula kila kitu.
I'm rejoicing. I left many houses, many drinks, and just many choices. I have eaten everything on earth.
Mimi nilikuwa mimi na hali ngumu, nimekuja kama Lazaro.
I was in hardship. I came like Lazarus.
Niachana nayo.
I just leave that aside.
Ile vitu tutabidi kufundishe.
I just teach you.
Ile evra unatoa ushuhuda maisha uliyokuwa unaishi.
You just give a testimony. The life that you live on earth.
Nilikuwa Tengeru, nina ng'ombe wangu wa kutosha Simanjiro, nimeacha vitu vingi vya kutosha.
I was in Tengeru. I have many cows in Simanjiro. I have left everything there on earth.
Unatoa ushuhuda kwa wale watu, alafu unachanganya jinsi ulivyohubiri Injili.
You are just giving a world testimony to people. Then you the way you preach the good news.
Maana tutakutana kule.
Because you have to meet them in heaven.
Kama uamini, muulize Lazaro.
If you don't believe, ask your friend Lazarus.
Aliona upande ule.
He saw the other side.
Unaenda ukiwa na ushuhuda
You are going with a testimony.
kwamba nilikula vizuri duniani.
I ate well on earth.
Imeandikwa.
It is written.
Haleluya. Hiyo Mhubiri 3:12.
Ecclesiastes 3:12.
Nataka ile andiko uende nalo mbinguni
Go with this scripture in heaven.
ukiwa umeshiba.
When you're satisfied.
Mhubiri 3 mstari wa 12.
Ecclesiastes.
Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi.
I know there is no good in them for one and rejoice and to do good as long as they are alive.
Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
It is even a piece of God, every man to eat and drink and enjoy good in all his labor.
Nikwambie siri, uchovu ulionao
Let me give you a secret. The trouble that you have, you just need to have a good time.
unahitaji kuburudishwa. Amen.
Amen.
Kuna wakati mwingine unaamua tu kwenda sehemu,
There are other times you just go to a place.
hakuna honi za magari, hakuna kelele, unaangalia tu miti huku unakunywa supu yako,
There are no car horns. There are no any kind of noise. Just look upon trees. When you're taking a good soup,
unapumzisha nini akili, unaburudika,
you just keep your mind to rest for a while. You're just refreshing yourself.
unatumia karama.
You're just using your gift.
Mungu atakuuliza swali, eba, mbona umekuja una maumivu sana kwenye akili?
God will ask you a question. Why did you come with a pain in your mind?
Nipo tu nilikuwa naishi kwa imani.
I just live in my faith.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo.
Coming and hearing the word of Christ.
Kwa nini hukuburudika?
Why didn't you refresh yourself?
Shetani aliniingilia sana, alinitesa.
Ah, the devil just entered me. You have afflicted me so much.
Mafanikio na viburudisho vyote havitoki kwa Mungu, vinatoka kwenye mikono yako mwenyewe.
Your prosperity and all the good times, they don't come from God. They come from your own labor.
Anasema ya kwamba katika kazi ya mikono yako Mungu anataka kukuburudisha.
And he says here, in the work of your hands, God wants to rejoice you.
Ndio maana tunapishana kwenye familia zetu.
That's why we deepen our families.
Sisi wengine tumezoea tukiamka asubuhi tunaanza na uji wa ulezi.
Some of us are just used. When we wake up in the morning, we start with great porridge.
Na uji wa ulezi ukitengenezwa vizuri, alafu kuongeza na chapati,
When it's well made, and then you put your chapati there, you just feel good.
yaani unasikia raha. Mwingine anaanza na uji wa mahindi, mwingine maziwa matupu, mwingine chai ya rangi, mwingine maji baridi, mwingine anaanza na ugali.
Someone else, they start with just a normal porridge, they still porridge. Others just plain milk. Other one, just a black tea. The other one, just cold water. Another one, they
Ndivyo tulivyo. Yaani unajiburudisha kwa mema yako nini ya.
start with you. You just rejoice with your own good thing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Mtembelee mwenzako, utaona anaanza kujiburudisha na nini?
Visit your neighbor. You'll see how they start refreshing themselves in the morning.
Na nini?
What do they use to refresh themselves?
Kuna siku nilikwenda sehemu fulani nikakuta hiyo chai wanayokunywa.
There is a day I went this place. I found the breakfast they were taking.
Nikasema, hey,
I said,
mtakula tena mchana?
will you eat in the afternoon again?
Hapana, hii ndio inaanza yenyewe.
He said, this is how we begin the day.
Nikakuta kuna mayai, nikakuta kuna juisi, sijui kuna kamkate kamebanabanwa hivi.
There were eggs. There was juice. There was a bread. Just together like that.
Nikaangalia hivi, yaani nilishindwa kuomba, nikapiga tu msalaba hivi.
Then I looked and I turned again. I just did a cross I couldn't pray.
Alafu nikaangalia jinsi ninavyokunywa chai ya rangi
I just thought they were taking my black tea.
na kitafunio kisichoeleweka.
We said the bite that I don't even understand my soul.
Nikagundua kuna watu wanaishi duniani
I knew there were people who were living on earth and
na wengine tuko kaburini ila hatujafikiwa.
others in their grave, but they have not yet covered.
Ndio nikajifunza kuna kitu kinaitwa kujiburudisha.
Then I learned there is something called just refreshing yourself.
Tena ni karama ya Mungu 13, kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha.
It is God's gift, everyone to eat and drink and to enjoy.
Kujiburudisha.
Just to enjoy.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Ilipofika jioni tukawa tunakula.
When it came the evening, we were there eating.
Mimi nakazana na mboga iliyoko pale.
I was just busy with my own sauce there.
Yule mwenye akamwambia usile sana.
Then I was like, don't eat too much.
Yaani bado hatujaanza.
We have not yet begun eating.
Ghafla naona kuna nyama ziko kwenye miti. Sema amina.
Then they just brought meat on the sticks.
Wanazunguka wanakatiana hivi.
They were just cutting there.
Alafu nikafumbua macho namna hii.
Then I opened my eyes and I looked upon it.
Kaangalia. Nikasema kaburini natoka.
He said, I am leaving this grave.
Kaburini natoka.
I am leaving this grave.
Ardhi lazima initapike.
The earth has to just throw me out.
Nasema ardhi itakwenda kutapika.
It has to vomit you.
Ardhi itakwenda kutapika.
The earth has to vomit you.
Hapo ulipofukiwa lazima utapikwe.
Wherever you have to be vomited and to live on earth.
Sema amina. Ukae duniani. Mimi nilipoanza nidhani nimeanza, kumbe bado.
I thought I began, but not yet. The buffet was not yet ready.
Alafu nikashiba kabla ya kuanza.
I was excited before starting eating.
Wenzangu walikuwa wanagusa kidogo kidogo.
They were just touching very, very few things.
Mimi kwa sababu simeingia kila ninachopiga nakipiga tu, nakipiga. Sasa nyama zinakuja kichwa.
Whatever I thought, I just ate and ate.
Unakata mwenyewe.
You're just cutting your own meat.
Unakata mwenyewe.
You're just cutting your own meat.
Mara vitu vingine vinakuja.
Some things are even coming more.
Nikaelewa ile, nikasema andiko hili nitatamba nalo mimi
I understood this scripture. I said, this scripture, I am going to take it with me in these 70 years ahead of me.
katika hii miaka 70 iliyoko mbele yangu. Watu waamini hapo.
People don't believe here.
Nasema katika miaka 70 iliyoko mbele yangu.
In the 70 years ahead of me. Amen.
Hey!
Hey, may God help us.
Mungu atusaidie. Sasa andiko hili likakutia nguvu.
Now this scripture, may it empower you.
Sema kazi ya mikono yako.
Say the work of my hands.
Hebu sema tuna kazi.
Just say the work.
Na Mungu siku zote
And all times God,
anatafuta watu wenye akili.
He seeks for the sound-minded people.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Hebu nisomee tu kwa haraka haraka, tumalizie.
Read for me there quickly.
Zaburi 34 mstari wa 17.
Psalms 34:17.
Changamoto hazijali umri wa mtu
Challenges do not care the age of the man.
wala haijali cheo cha mtu.
They don't even care your rank.
Kila mmoja anakutana nayo ya kwake.
Everybody meets their own kind of challenge.
Zaburi 34 mstari wa 17.
Psalms 34 and verse 17.
Walilia naye Bwana akasikia,
They cried and the Lord heard,
akawaponya na tabu zao zote.
delivered them with their own troubles.
Amen, rudia tena.
Walilia naye Bwana akasikia,
They cried and the Lord heard them
akawaponya na tabu zao zote.
and delivered them with their own troubles.
Tabu zao zote
All their troubles.
Mungu atakwenda kukusaidia.
God is going to deliver you.
Hivi niulize swali.
Let me ask a question.
Ni rahisi mwanaume kulia?
Is it easy for a man to cry?
Nimeshaona wanaume wengi
I have seen many men, even the funerals, they're just dry when they shed tears.
hata kwenye msiba amekauka, anaona akilia ataitwa mwanamke.
They just say, yeah, I won't, because they're shedding tears.
Lakini kuna wakati
But there are times God wants to see you shedding tears.
Mungu anataka kuyaona machozi yako. Ndio maana Yeremia akasema, fikirini ninyi mkaite wanawake wanaomboleza ili wachochee na situlie.
That's why Jeremiah said, think you and call the women who can weep so they can make us weep as well.
Kuna wakati mwingine Mungu anataka ayaone machozi yako
There are other times God wants to see your tears so as you can get the revelation.
ili akupe ufunuo. Sawa tu, sawa.
Ah, this is okay, it's okay.
Hujafika kwenye kibano.
You have not reached that point.
Mama akichelewa kupata mtoto,
When a mother delays to get a child,
unakuta anahangaika kuomba ni mama tu.
the one praying is only a mama.
Mzee anakula nyama tu, anatulia tu.
The father, he just eats and settles there.
Mungu anataka kuyaona machozi.
God wants to see the tears of man.
Nitaliaje mimi mwanaume?
How will I cry when I'm a man?
Yesu mwenyewe alilia.
Even Jesus himself cried.
Alilia.
He cried.
Sehemu nyingine alienda, alihuzunika.
Sometimes when he went, he had sorrow, he was sorrowful.
Muujiza ukatokea.
And a miracle happened.
Sehemu nyingine ikaenda, akalia.
Some other time he went, he also cried.
Muujiza ukatokea.
A miracle happened.
Wakati yuko kwenye kibano kikali, Biblia inasema alilia mpaka tone la damu.
When he was in a great pain, the Bible said he cried until the tears of blood.
Lakini huyu Morani, huu ni mwaka wa 8, hajatoa hata tone,
But this other Moran here, it is your 8th year. They have not even shedded a tear.
bado hujakutana na Mungu.
You have not met the God you are saying about.
Ninaomba mwaka huu ukutane na Mungu.
I pray this year for you to meet God.
Ukutane na nani?
I want you to meet the real God.
Wewe unalia tu siku ukipatwa na jipu,
You only cry when you just get a boil.
alafu hilo jipu likupate sehemu ambayo huwezi ukamwonyesha mwanao,
And that boil, just where you can't even show your own child.
ndio unalia tu.
You just remain crying there in pain.
Ndicho lete maziwa.
You bring me milk.
Unaomba nini? Nimekwambia lete maziwa.
I said, bring me milk and ask questions.
Yaani limekupata kwenye eneo ambalo huwezi ukamwonyesha mwanao
It is a place where you can't even show your child.
na huwezi kujikuna mbele za watu.
You can't even scratch yourself in public.
Hiyo ni trailer, sema amina.
That's just a trailer, my friend.
Mungu anataka umsogelee.
God wants you to go near to Him.
Mtunzi mmoja alisema, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Kulia.
Crying.
Wengine ni mpaka kwenye msiba.
Maybe some even in the funerals.
Nakumbuka mimi kabla mama yangu hajafa,
Because my mother died,
nilikuwa nafanya mazoezi ya kupokea huo msiba.
I was doing exercise how to receive that funeral.
Itakapotokea nitakuwaje?
When it happened, what will I do?
Kwa sababu katika dunia, yani nilikuwa naogopa sana kusikia taarifa ya kifo cha mama yangu.
I was very scared to hear the death of my mother.
Hiyo ndio nilikuwa naogopa hiyo tu.
I was very scared of only that.
Nimeokoka na nanena kwa lugha,
I am born again and I speak in tongues.
lakini nikifikiria tu siku mama atakufa,
But I think, but my mother is going to die.
no, nitaiwekaje?
Hapana. How will I behave?
Ndiyo baba nilikuwa naumia, lakini kwangu mimi ilikuwa inanichanganya sana ya mama, sijui kwa nini.
Yes. Father, yes, it's painful. But to me, my mother was going to confuse me.
Nikawa najaribu sana kuwaza
I was just there trying to pull myself together.
kufanya mazoezi.
Just doing exercise like that.
Akanipa mazoezi kwa kuondokewa na baba, sema amina.
And they gave me an example by my father departing from me.
Lakini kaona ya kukamilika.
I said, it's not complete yet.
Lakini siku mama yangu alipokufa
The day my mother died, and I saw her sleeping, my heart said, I will never cry again.
na nikamshuhudia alipolala, moyo wangu ulisema sintalia tena, kwa sababu nilifikishwa kwenye kona.
Because I was kept in a corner.
Sijui unanielewa nasema, nilifikishwa kwenye nini?
Do you understand what I'm trying to say?
Kwenye kona. Nilifika kwenye kona,
I was kept in that corner.
nilisema sintalia tena.
I said, I will never cry again.
Mimi ni mgumu sana.
I am very hard.
Hiyo tulikuwa wote mchungaji.
I was together, pastor.
Yeah.
Sitalia tena.
I said, I will not cry again.
Kwa kwanza nilijikaza mazoezi yote niliyokuwa nayo yaliondoka within a minute nilipomwona amelala pale,
I just tried and all the exit I had. They left within a minute when I saw Mama sleeping there.
na baadaye nikasema sitalia tena.
Then I said, I will not cry again.
Vitu vingine havieleweki.
Some other things you cannot even understand them.
Unaweza ukajifunza theory,
You can just learn in theory.
yani ukajifunza tu kinadharia,
You can just learn it in theory.
lakini inapofika kitendo chenyewe
When it comes in practical,
unaweza ukacheza sindimba wakati wewe sio Makonde.
you can dance in a way you have never danced even before.
Sasa wanashangaa Mchaga anacheza sindimba kwa wewe, ngoma itakuja yenyewe.
Now a Chaga dancing in other tribe. It only comes in its own way.
Sasa ninajaribu kuleta nini hapa?
What am I trying to say here?
Siku ya tatu Bwana ataiondoa.
The day of your trouble, God is going to deliver you.
Nikupige na andiko lingine.
Let me give you another scripture.
Nakupa maandiko tu nikuachia kwa sababu najua mnaenda kwenye semina ndefu huko mbele.
I know you're going a great and long sermon ahead of you.
Sikusoma ule mstari? Au malizie, naona umeupenda. Hapana, soma mchungaji.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote.
They cried and God heard him. Delivered him with all their troubles.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho waokoa.
God is close to those broken hearts. And those broken hearts he saves.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Affliction of arrest are many, but God delivers him with them all.
Wali chochote unachopita
Whatever you're going through, God has to escape you there.
Mungu atakuchomoa. Mpige kifua na sema ninayaweza yote.
Say, I am able to do them all.
Ukiona inasumbua inafanya alafu unasonga mbele.
Then you push forward.
Kwa sababu dunia imebaki iko pale pale.
Because the world remains to be where it is.
Umepewa talaka,
You were given a divorce.
unakamata yeye.
You just take it. Then you scream.
Imetosha.
It is enough.
Maisha yanaendelea.
Life moves on.
Alafu utauona mkono wa Bwana unaposimama.
Then you see the hand of God standing together with you.
Usikubali kukunjika moyo hivi.
Don't allow your heart to bend like that.
Alafu wapambe wasikuumize, kwa sababu neema iko juu yako.
And the company should not hurt you, because the grace is upon you.
Andika andiko hili, nataka uende nalo tena.
Write this other scripture here.
Second Chronicles,
Nyakati wa Pili,
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na 14.
2 Chronicles 7, verses 13 and 14.
Nimebakiza mawili tu mimi.
Just two more scriptures.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13 na 14.
2 Chronicles
13 na 14.
7:13.
Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi,
If I shut up the heavens, there be no rain. Or if I command locusts to devour the land,
au nikiwapelekea watu wangu tauni,
if I send pestilence upon my people, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn the wicked ways, I will hear from heaven, I will forgive their sin, and I will heal their land.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Amen.
Sasa kitu ambacho unachohitaji
What you only need
ni kujihakikisha kwamba uko upande wa haki.
to be sure you're on the righteous side.
Alinifurahisha, kuna kipindi, kuna neno moja ambalo nilikuwa nalipenda sana na mtumishi Yesu alipokuwa anawaambia wale wanafunzi wake, no, wale watu walikuwa wanamtuhumu,
There is one word. I used to love it. When Christ was speaking to his disciples, to the multitude who are there judging him.
akasema anayesema mimi ni mwenye dhambi
Whoever says I'm a sinful person, just raise up your hand.
na anyoshe kidole. Sijui umeelewa hapo.
Don't think you understand that.
Yaani kuna maeneo alifika alijiamini,
There was a time he was confident in himself because his conscience,
kwa sababu dhamira yake ilikuwa imemjenga sehemu.
it has kept upon a certain standard.
Kinachotufanya sisi mapepo yatuogope, mapepo yatuheshimu, ni ile dhamira yetu, ile self confidence tulionayo na clean consciousness tuliyo nayo, ile ndio inatufanya pepo mara popote lisituguse.
What makes us demons to be scared of us, demons to honor us, it is our conscience, it's our confidence that we Have and a clean conscience. That's why a demon not even touch you wherever you are.
Na bahati nzuri, hii clean consciousness watoto wetu wanazo kuanzia uchanga.
And in good news, the mirror safi, our kids are inborn with them.
Ndio maana mtoto anaweza kakaa akiwa mchanga, amelala vizuri kabisa, mapepo yameingia ndani humo, mama anahangaika kutembea, mara kaguswa mguu, mara vipi, mtoto nataka nyonyo, yaani yeye kabisa, anavuka.
If I can just see when they're still young, sleeping very well there. The demons can enter the house. The mother is there. They put the leg, they put the leg. They say, I still want to breastfeed. They don't understand the thing. They just cross over.
Ile clean consciousness inamfanya mtoto anacheza na nyoka, yaani anaweza kafika akacheza na nyoka.
They are clean conscious. It makes a child to even play with a snake. They just play and play with the serpent like that.
Ile clean consciousness inamfanya mtoto hawezi kuogopa hatari.
The mirror yao safi, it makes a child, they're not even scared of any harm.
Anapita rais, mtoto anaenda anamzuia, wewe, akisukumwa anaambia nitawasema kwa baba.
A president passes, she says, then stand in front of him, they stand there. I will tell my father.
Haelewi ile gari ni ya nani.
They don't understand whose car is that.
Baba ndio anakimbia, anaenda kumnyang'anya, kumchapa mtoto.
A father rushes there until I hit the killed.
Ninakumbuka kipindi fulani kwenye mwaka wa 90 nilikuwa na binti yangu moja mdogo, tulikuwa tunakaa eneo la Misufini Jang'ani, na wakati huo hali za uteka,
I remember some time back, around 90 years, I had my daughter was still young. We were staying in Misufini there, out there in a captivity way.
tumekaa kwenye nyumba ya vyumba viwili, halafu jirani yetu upande ule ni mganga kienyeji, na huku kuna pori lingine, kuna mganga mwingine anachanja watu kwenye hilo pori,
We were staying in a two-room house, and our neighbor on the other side, he's a witch doctor, and here there's even a forest. And I was staying there in that forest.
lakini bomba la maji tunatumia moja eneo lote hilo.
But the amount of water, we're using the same tap all the whole place.
Hata watoto huanza kuchota maji, na pale walipokuwa wanachota maji ni jirani na huyo bibi mganga kienyeji.
Now my children, they go there and fetch water. When they're fetching water, close to the witch doctor there.
Kwa hiyo watoto walikuwa wakienda kuchota, nichukue huyo binti yangu, wanachota maji kule, baadaye wanakoka kwenye bomba, wanarudi, wanamsalimia bibi, wanaenda.
The kids used to go and fetch water. I took my daughter. They fetch water. They play there in the bath there. They return back home. They greet their grandmother. Then they leave.
Wakawa wamezoeana pale.
They were used there to do that.
Hata bibi alikuwa na wateja, na binti yangu naye amevaa kachupi kake tu hapo, amechota maji, akasogea mara pale.
The grandma had her own client. She was just wearing her own pants playing there. She entered until there.
Sasa bibi alikuwa ameenda uani,
Grandma had gone to the toilet.
binti yangu naye akawa amekaa kama yule mteja, alafu kuna vitu vinafanya namna hii, akaviona akavipenda.
My daughter had entered there, like a client. And just things were there moving like this. And she loved them like toys.
Alipomwona bibi yuko mbali, akachukua kile kidude akakificha kwenye chupi namna hii, anataka kutoka, na bibi naye akafariki, akatokeza.
And she grandma was far. She even took the toy. Then she hid in the pants like this. When she wants to leave, and then grandma entered.
Ukatokea ugomvi sasa kati ya mwanangu na bibi.
There was a wrangle there with my kid and the grandmother.
Yule mteja hakujua kama huyu ni mtoto wa jirani, alijua ni mtoto wa boma hilo.
Now the client didn't know the neighbor child. They thought they're the same place.
Zile kelele pale zilikusanya majirani, kwa sababu mjini hakuna dogo.
The noise there. They brought together all the neighbors. In town there's nothing small.
Baadaye mimi niliposikia kelele kutoka ni binti yangu, nikaenda nikamnyang'anya kile kidude, nikamwomba yule mama, samahani sana, hata hamna neno, ni watoto hawa.
When I heard this noise, and now it's my daughter doing that, I took what she was carrying, and I said, Mom, I'm very sorry. It's okay, they're just kids.
Nikamchukua tukakaa, nikamwonya usisubutu tena, na sitaki mwende kwenye bomba tena.
I think we sat, and I warned her, don't you ever again, don't go in that tap again.
Kuikata hiyo hadithi.
To cut the story short, after 1 week,
Baada ya wiki moja, mimi nilikuwa nimesafiri, nikapigiwa simu kutoka Dar es Salaam, mtoto anaumwa, mtoto anaumwa.
I had traveled. I got a phone call. Your child is sick. My daughter is sick.
Maana yule binti kwa muda wa siku 3 hakwenda haja ndogo, ilikuwa imefunga kabisa.
Now that child, just for 3 days, she didn't have the long call, the short call. It had closed.
Walipomchukua hapo, binti akakimbia Morogoro sekondari, akampeleka kwa nani?
When they took her from there, she went to Morogoro Secondary.
Kwa mama yake alikuwa anafundisha.
She took, and the mother was there teaching.
Sasa alikuwa makalalia macho mekundu, anataka kujisaidia hawezi.
The eyes were red. She wants to go along but she can't.
Kufika Morogoro sekondari, yule binti akawa hasemi chochote, akamwambia mama, tumwangalie.
Reaching Morogoro Secondary, she did not say anything. Mother, just look at her.
Kumwangalia mpaka wale walimu wengine pale wa biology wakashindwa kumpeleka hospitalini, wakasema hatuwezi kufanyia operation, kitu cha tofauti.
Even all the teachers, they were unable. Taking her to the hospital. We can't operate her, this is something different.
Sasa hatuwezi kufanya operation ya kitu gani?
What can we do? We cannot operate here.
Wakati wanahangaika, na mimi nikawa nimepigiwa simu, nikawa nimerudi.
When they were still troubling themselves, they had given me a phone call. I returned back home.
Kurudi nimekuta pale, naambia mama nini?
I found there to say, what is it, Mama?
Akaniambia mwangalie mwenyewe.
I look at your daughter your own.
Macho yamekuwa mekundu, analia mpaka nilipomwangalia pale, nikambeba hivyo hivyo bila kumfunga nepi wala
Her eyes were just so red. She's crunching and even explain. When I looked upon her, I just took her
Without taking a nappy or anything.
Nikazunguka, sijui jinsi ya kuomba.
I cannot pray.
Nikabaki tu robo shekarababa rababa resho nikajikuta nimezama ndani ya roho.
I was just trying to speak in tongues. Just speaking in tongues. I just went in the presence of God and I was speaking of peace.
Ndio maana nazungumzia hii. Nilikuwa nimezama ndani ya roho.
I just went deep in the spirit.
Ninachokumbuka tu ni mwanangu amenikojolea kifua kizima, akawa amefunguka papo hapo.
What I remember is my kid, she has been upon me everything. She was delivered there and then.
Nikamtukuza Bwana, lakini sikuelewa ni kwa nini.
I glorified God. I don't know what the reason.
Lakini na ule mwanangu anafunguliwa na yule bibi naye anafariki dunia.
When the kid was delivered and the grandma died,
Kulikuwa na force kutoka pembeni.
there was different power.
Hiyo ndiyo ikanifundisha wazazi lazima kutafuta uso wa Mungu.
That's what gave me a lesson. Parents, you must seek the face of God.
Ushuhuda huu sijaongeza wala kupunguza.
I have not added or reduced.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Anayeweza kusimulia vizuri ni mke wangu.
Who can speak well is just my wife.
Nikajua kwamba iko nguvu na iko neema ambayo Mungu ameiweka kwetu sisi watakatifu.
I see that another force, and there is the grace that God has kept upon us saints.
Ndio maana anasema hivi, confrontation yoyote, upingamizi wowote utakaokufuata wewe, Mungu anaweza kuupasua.
Any kind of confrontation, every opposition, which comes together with you, God can just purify it.
Hebu naomba uwe mwana maombi kwa ajili ya familia yako.
Just be a prayerful person.
Siwezi kujua aliponazo, lakini niliona tu mtoto amenikojolea, nikamtukuza Bwana, na huo ushuhuda nikauweka kwenye mabano.
I don't know how she was delivered, but she just used it upon my chest. I glorified God. And I kept that testimony in the brackets.
Majirani zako wajue.
You don't know about your neighbors.
Nataka uwe mwana maombi.
Just be a prayerful person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Usilale bila kuomba.
Don't sleep without praying.
Unalala, unamshukuru Mungu kwa maombi.
You just sleep. You thank God your prayers.
Unaamka, unamshukuru Mungu kwa maombi.
You wake up. You thank God with prayers again.
Alafu unaenda kufanya kazi ili hela zijae mfukoni, utoe majibu.
Then you go to work. So as money can be filled in your pocket and give answers.
Hauna sababu ya kuharakisha mbinguni.
You have nothing to rush to heaven.
Baada ya wiki moja
After 1 week,
niliteuliwa kuwa mkuu wa sungusungu katika eneo hilo.
they anointed me to be the head of the during the night in the place.
Kipindi hicho kilikuwa kipindi cha Yatonga Mrema, amefungua mambo ya sungusungu.
It was only a Tonga Mrema. He had revived those things of Songo Songo.
Unaona? Sasa wenyeji wa mji ule Kichangani waliponiona nimefanya hilo, basi mimi nikateuliwa kuwa mkuu wa sungusungu.
When they saw me doing that, I was the head of those during the night.
Yaani kazi yangu mimi ninalala tu, nasema fulani fulani aende.
I just sleep. They say, you and you just go to God.
Nikaenda kwa waganga wote wa kienyeji, nikawapangia malindo, sema walikuwa walindaji wa.
I went to all the witch doctors and I gave them places to guard. They never used to guard.
Fika siku moja nikamgongea moja, hodi hodi hodi, mzee vipi?
And then say, hey, you, just raise up.
Inuka inuka, kumekucha sasa.
It's your time for God.
Kumekucha.
You see, yeah, it is. Go and guard.
Nilipowachukua wale waganga wote, kumbe wao wanajua waizi wanapitia wapi, sio na hapa adabu.
I was looking all the witch doctors. They knew where the thieves they passed through.
Ile mchezo wa kulinda, waambie jamani, njoni, watapitia pale
This thing of just guarding, they will pass through there.
kwenye ile eneo letu la Kichangani.
In the whole place of Kichangani,
Mimi mpaka ile kamati ya ulinzi wa usalama mkoa wa Morogoro
the committee of Agari in Morogoro,
ilikuja kunipa nishani kwamba ni kamanda mzuri. Sema
they gave me a medal and a good commander.
waganga walikuwa hawaamshwi, mimi nilikuwa nawaamsha kabisa.
They never used to trouble the witch doctors. I used to wake them.
Ikifika saa 4 wote amsha amsha amsha, alafu anakuja kuripoti kwangu saa 11 asubuhi.
I said, they all wake up. They come and report to me 5 in the morning.
Mimi ninapumzika. Jamani, huyo sio Yehova huyo, unainua mpaka
For me, I was just sitting here ready. You even wake up the witch doctors.
Nasema kwenye mtaa wako ukainuliwe.
I say, in your street, may you be uplifted.
Nasema kwenye mtaa wako ukainuliwe.
May you be raised in your street.
Yes. Uwe mkuu wa sungusungu.
You must be the great person upon the soul of the night.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Leo hii nikupe story huko kijijini kwetu.
Let me give you a story back in my village.
Nikifika muda wote ule, kila nyumba ninayopitia karibu wananipa kuku.
All the time I reached there, every house they would give me a chicken.
Ya jamani, hamjambo, umefika.
How are you? Ah, you came.
Kuku huyo, kuku huyo, kuku huyo.
They gave me chicken. They give me chicken. They give me chicken.
Mpaka nikasema, ukifika kuna neema hapa nyumbani.
See, there is great grace here.
Mpaka kuku wengine naacha kwa ajili ya kufuga.
I used to do something just to be pastor.
Kwa sababu gani?
Why?
Kuna mzee mmoja alikuwa akiwasumbua sana miaka ya nyuma,
There was one old man used to trouble that place so much.
ambaye alikuwa anawatesa sana wamama,
He used to trouble the mamas.
akitaka kuwa karibu nao hakuna anayezuia,
When he wants to be close to them, they don't even deny him.
na mtu akizuia anakuja mwenyewe by force usiku na anakuwekea barua.
When you deny him, he comes by force during the night in dreams.
Ametesa kijiji kile, sio mabinti, sio wanani.
Not even the ladies, not the mothers.
Alafu siku moja akajaribu kunigusa, sema amini, akaondoka.
One day just tried to touch me. Then he left.
Watu hawakuamini. Sasa siku hizi nikifika na napewa kuku wa bure tu, ninakula tu kesho, jamani, asante asante, fungua kanisa hapa.
People never believed. Nowadays, they just give me free chicken. I used to eat. Ah, thank you, thank you. Open the church here.
Nasema nitakuja, nitaleta, tunakutaka mwenyewe.
I am coming. We want you here.
Iko nguvu.
There is power.
Lazima uwe uache njia mbaya
You must leave all the bad ways
ili kutengeneza dhamira yako.
so as to make your conscience clean.
Hujaona watu wengine hata kupita karibu na makaburi tu,
People passing close to the graveyard, they say they get goosebumps.
una nywele wacha, wanaogopa kabisa.
They are totally scared.
Wakati makaburini ni sehemu salama kabisa kuliko sokoni.
When it is a very safe place, more than even the market.
Sokoni unaweza kaibiwa simu
They can steal for you in the market.
pale, watu wote wamelala flat.
In the grave and everybody's asleep.
Ni mahala salama kabisa.
It's a very safe place.
Kuna kipindi niliwatuma vijana wangu wawahubirie machangudoa pale Dar es Salaam.
I sent my boys to go and preach for the prostitutes.
Walikuwa marehemu nani Bahati, nani Budoza Mwamposa, yule niliwa train walikuwa wanahubiri machangudoa.
The late Bahati, Bulldozer Mwamposa. I trained them to go and be the prostitutes.
Hawa kina Mwamposa sio kwamba wameanza hapo, wameanza chini sana.
They began very low.
Bidii ya chini Mungu anaiona ndio anampandisha.
Diligence in the Lord, God sees it.
Sasa sisi wenyewe tulikuwa tunahakikisha kwamba kila siku machangudoa na hivi.
We made sure prostitutes safe.
Sasa kuna siku wakati wanataka kwenda kuwahubiri machangudoa
One day wanted to go and preach the prostitutes,
na polisi nao walikuwa wanawasaka.
and the police were also looking for them.
Sasa wakati polisi wanawafukuza ili kuwakamata wale machangudoa, njia wanayokimbilia ni makaburini.
They were just saying to touch them. The prostitutes, the way they were going to was in the graveyard.
Walikimbilia makaburi, polisi wakasimama nyuma makaburi, wakawachia.
They all went to the graveyard, and the police, they stood, they could not enter. Then they just left them there.
Walipoondoka wanarudi, vijana wetu wakawa wanauliza mnakimbiliaje makaburi?
When they left returning,
Wasema huko hawezi kufika wale.
they don't come here.
Tueleze Injili. Sasa kawaida na vijana wangu tuhubirini Injili.
Now give us the good news.
Hapo makaburini zikapigwa na watu wakaacha uchangudoa wakaingia kwenye Injili.
Give the good news. And they left the prostitution and they entered the good news.
Injili inakwenda popote, sio kuogopa makaburi.
You're not scared of the graveyards.
Na wale wote wenye kuogopa makaburi hivi na hivi,
Whoever is scared of all these things,
katikati ya wiki hili nataka uwe na appointment na mimi kuondoa hiyo nini hiyo makaburi syndrome.
get appointment to remove the graveyard syndrome in your head, which is troubling your mind.
Umenielewa? Ambayo imesumbua sumbua akili yako. Sema ugonjwa unaitwa makaburi syndrome.
The disease is called graveyard syndrome.
Ni ugonjwa mbaya sana.
It's a very bad disease.
Haya, nimalize. Sema amina.
As I sum up,
Nimalize.
as I finish,
Wakorinto wa kwanza 10:13.
1 Corinthians 10:13.
Andiko langu la mwisho sasa. Tin, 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 tin. Namaliza nikuombee baraka na Bwana kuinua.
I'm finishing and I pray for you blessings that you raise.
Sema amina. Bwana aweze kutia nguvu katika yote.
God to empower you in whatever you do.
Neema ya Bwana isimame pamoja nawe.
The grace of God to stand together with you.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Wakorintho wa kwanza 10:13.
1 Corinthians 10:13.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Temptation not get upon you, but upon a common man. But God is faithful, who will not suffer to be tempted upon your able. But without the temptation, also make a way to escape, that ye may be able to bear it.
Amen.
Amen.
Anasema hii
He says this. Oh, I read it.
kilikuwa kwenye kipengele chako cha mwisho, ili muweze kustahimili.
So as you might be able to bear it.
Ili muweze kustahimili.
So as you be able to bear it.
Jaribu alilopata ninyi lisipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu.
The trouble not come upon you, but just a common to man. But God is faithful.
Hivyo ninapomwona sasa ndugu yangu hapa anasema, Maboya, nina hali ngumu sana, mimi nataka nimwambie ni la kawaida.
When I see my brother here, he's saying, my boy, I'm having a hardship. You see, I have to tell him, it's just common to man.
Huyu atanichukia mimi.
He's gonna hate me.
Sasa Maboya hivi, lakini Mungu anasema ni la kawaida na haliwezi kukuua.
He said, Bishop, it's a normal thing. It will not kill you.
Haliwezi.
It can't kill you.
Siku moja nililipima ili andiko kwa jambo fulani kwa limenipata.
One day I weighed this scripture, but something I was going through.
Nilipatwa na jambo fulani, alafu niliumwa vikali sana.
I went through something. Then I was so much sick.
Kichwa kilikuwa kinapasua, ninaona ninaondoka kabisa.
I had a good headache that I was going to leave the world.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ugonjwa ambao mimi ulikuwa unanisumbua sana
And this was troubled me so much, it was just my head.
ni kichwa, lakini kinanipata pengine mara moja baada ya miaka miwili.
Maybe once in 2 years.
Sasa siku hiyo ilikuwa imenikamata vikali mno, na shetani ananiambia unaenda kufa.
Now that day, it just troubled me. It was so painful. They said, oh, we are going to die.
Na mimi nikasema nataka nione nitakavyokufa.
He said, I want to see how I'm going to die.
Alafu nikaanza kupanga mipango ya mkutano wa Injili kwenda kuhubiri Mbeya na Sumbawanga.
Now I was planning to go and preach the good news in Sumbawanga.
Mimi nikasema tu asante
Mungu, safari yangu ya wiki ijayo Sumbawanga nitakwenda hivi na hivi.
We say, I thank God for my journey next week. I'm going to go well.
Nikataka nione mtu anavyokufa.
I first want to see how somebody dies.
Ikaenda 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 ikaenda, ikanyamaza yenyewe
It went and it went and it went. And the headache just disappeared like that.
kama kimbunga cha Jobo.
Just like the Jobo waves.
Kama Mungu alisimamisha Jobo,
If God could just stand still the Jobo waves, He can also do the same to your trouble.
atasimamisha tatizo lako hilo kama kimbunga cha Jobo.
If the wave of Jobo,
Siku moja nilikuwa nimekaa hapo nyumbani, sina hata pesa, sijui mama alienda wapi.
one day I was just sitting at home, not even having money. The mother, she went somewhere.
Nikasema, Mungu wangu, ni nini hii?
And I say, oh my God.
Nilipekua kabati lote,
I searched the whole cupboard.
tiki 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 tiki, toa nguo zote hivi na hivi.
Everywhere I searched. Removed all the clothes, everything.
Yaani unasema inaweza kabati ikawepo.
You see, it can never be.
Sasa mama, kuna kipindi nilimpa fungu la 10 apeleke kanisani,
Now my wife, I gave her time to take it back to church.
akachelewa kulipeleka, akawa amelifukia sehemu.
She delayed to take it to church. She hid it somewhere.
Sasa mimi nilipofika pale kugusa,
When I just touched and feel the money,
nikasema Mungu kajibu.
I say, God has answered my prayers.
Na sikujua kama ni fungu la 10.
I don't even know the tithe.
Nikaambia wale watoto, oh, leteni hapo kanunue chips nini na nini, yani raha tupu.
So my children, I'll go and buy chips, go buy soda. I was so much rejoiced.
Na chakula kilikuwa kizuri sana.
And we had a good food.
Na mama alipofika alikula.
And the wife, when she came, she ate.
Siku ya kwanza kala, siku ya pili kala, siku ya nne kala, siku ya sita kala.
The first day they ate. The second day they ate. The third day they ate. The sixth day they ate.
Ilipofika siku ya kwenda kanisani, nikamwona anapekua mle ndani
On the day to go to church, I saw her searching.
fungu la 10.
The tithe.
Ndio amepekua, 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 amepekua.
She was searching, very busy searching.
Naona anahangaika.
I was there trying.
Anaenda hivi na hivi. Mimi sijui.
She's going there. I don't know.
Nikamwambia mama, unatafuta nguo ya kuvaa?
I say, are you looking for your clothes?
Hapana.
I say, no.
Kuna hela zangu niliziweka hapa
I kept my money somewhere here.
ambapo ni fungu la 10.
It was that time.
Kusema hela zangu.
When she said my money,
Ndio nikakumbuka ni zile nilichukua.
I remember it was the money I was squandering during the week.
Nikaacha, nikaambia, kwani zilikuwa ni za kwako au za kwangu?
Was it your money or my money?
Akaniambia ulinipa, lakini ni za fungu la 10.
You gave it to me, but it was a tithe.
Nikamwambia sasa kwa nini ukupeleka muda wote huu?
I said, why hadn't you taken it to church?
Unaingiza watu kwenye majaribu.
You're putting me in temptations, my friend.
Sijamwambia kama nimechukua.
I don't say I took the money.
Amehangaika, hebu usisumbue, kapekua pekua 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 pekua.
You say, I don't trouble me, I'm looking for money.
Nikamwambia labda ni hizi nilizotumia mimi chakula wiki hii.
Or maybe it's the one I was calling the whole week.
Wiki gani? Si wiki hii tumekula wote chakula.
Which week? This week I've been eating good food here.
Mimi nilikuwa nimepekua nikakuta hii.
I found.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Alinibana.
She just took him in a very tight corner.
Mpaka ikabidi nitafute hela sehemu nimpatie
And I took money from other person and gave it to her.
ili akatimize imani yake. Lakini mimi nilisahau kabisa.
So she can fulfill her scheme. I completely forgot.
Kwa sababu mimi huwa naweka hela bila utaratibu.
I just put money everywhere.
Nikikuta popote huwa naokota. Kwa sababu si mwenye nyumba.
When I find money, I am the owner of the house. When I get money, I just speak.
Mwenye nyumba akikuta popote, maana wakati mwingine ninasahau.
Sometimes I even forget.
Wakati mwingine natoka nasema baba umesahau nguo, hela kwenye suti, natoa ile.
For they've forgotten money in your suit.
Nilipokuja nikamwambia nimechukua.
I just took it.
Nikamwambia mama, wala usivimbe kabisa. Kosa lako ulichelewa kuzipeleka.
Don't even so angry. You just delayed to take the money.
Zikapata matumizi. Kisa cha kuficha huko ndani ni nini?
Then it's got some other needs. Why did you have to hit this money here?
Si ungeandika tu bahasha hii ni fungu la 10 ungeweka hapo juu.
Just write tight and put it there on top.
Watu wote wangeogopa.
Everybody could be scared to take it.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Sasa hilo kwa mwenzangu lilikuwa ni jaribu.
It was a temptation to my wife.
Lakini Mungu akaweka mlango kutokea mara mbili.
But God gave us a way to through it.
Nililazimishwa kuchukua fedha kumpatia ili alipe.
I was able to take money so she can fulfill her tithe.
Lakini wakati huo huo tuliondoka kwenye njaa.
But at the same time, we also left from starvation.
Bwana asifiwe sana.
Bless the name of the Lord.
Ndio nikakumbuka ile hadithi Daudi alipokula mikate ya uonyesho,
I remember the story when David ate those kind of bread.
lakini mama akanibana.
But the mother, she just came in the time and said, no.
Kwa sababu tumekula lazima turudishe na riba.
Because we ate, we have to pay with interest.
Huwezi ukala 200,000 hivi, tunataka 240,000 ziende.
You can't just eat money. I want 200,000 and it's 40 to go.
Maana tunalipa sehemu ya 5.
Because we are paying the 50%.
Niambia potelea mbali, riba nitampa Mungu, lakini tuliokoka na njaa.
It's okay. I give for the interest.
Sasa inawezekana kuna wengine hapa mafungu ya 10 mmekula.
Maybe there are others here. You have been eating your tithe.
Mimi nawapa ushauri mzuri, lipeni na riba,
I'm just advising you. Pay them with interest.
nguvu itakuwa isiyo ya kawaida.
And you have that great power.
Jina Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Nguvu au shetani atakuwa anakuogopa
The devil will be scared of you so much.
sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kuna kipindi wanangu walikuwa wananiona mimi siko rohoni.
The time my kids used to think I'm not spiritual.
Siko rohoni kabisa.
I am not spiritual.
Wakiomba wanajiona wako juu sana.
When they pray, they think they're even above me.
Na mimi niko kimya.
And I am just quiet.
Lakini hawajui huyu anaongea ni rabi.
They don't know the one who is speaking is rabbi.
Na kwenda kama maandiko yanavyosema.
I am going according to the scriptures.
Lakini siku moja tukavamiwa sijui na wachawi na wanga, I don't know.
One day we were invaded by these dark forces.
Kukawa na hali tete kidogo.
There's a different thing in the atmosphere.
Paka wanaimba nyimbo za tofauti kwenye kila dirisha.
They were even singing songs in the windows.
Na bundi analia kwa mbali.
Even the owl was screaming from afar.
Na ndani unasikia watu wanatembea tu tau tau
People are just moving here, they move to the house. You hear steps.
tau. Wakiingia bafuni unasikia mmoja cha.
You just hear them flashing in the toilet.
Nikasikia Yesu.
You say, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Baadaye wakatoka watu wanakuja chumbani, nikamwambia nendeni kwenu.
Later they came to my room and say, leave my room. You see?
Palipo wawili watatu, sio palipo wawili watatu, nendeni mkamalize ngoma hiyo.
Go and finish what you started.
Hapa juzi Mungu atasema siko rohoni mimi.
You think I'm not in the spirit, eh?
Kila mmoja ajisimamie mwenyewe.
Go and stand on your own feet.
Baadaye nilivyotulia sana,
Later when I just calmed myself down,
nikasikia maombi yametulia.
and I had the praise went down.
Nikafuata, nikamwambia jamani, njoo tuze. Tumeshamaliza bwana.
We have finished everything down.
Walitanua misuli wenyewe.
They increased their muscles, spiritual muscles.
Nikasema nenda ukatanue misuli.
Go and improve your spiritual muscles.
Nenda ukatue nini?
Improve your spiritual muscles.
Majaribu yapo, kila kitu kipo, Mungu anasaidia.
Temptations are there, and everything is there. And God helps.
Ushauri wangu, kabla sijakupa ushauri, nikueleze ukweli kutoka moyoni mwangu.
Just my own advice. Before the advice, let me give you the truth of my heart.
Hakuna dua yoyote duniani,
There is no any prayer on earth coming from China, coming from India, coming from Arab lands, in their own book, even come from hell, that is able to compete with the name of Jesus Christ of Nazareth.
itokee China, itokee India, itokee Uarabuni na vitabu vyao, na itokee kuzimu, inayoweza kushindana na jina la Yesu Kristo Mnazareti. Hakuna.
There is no.
Yaani watafanya yote, lakini hili jina la Yesu lililoweza kusimamisha jua, lililoweza kupasua bahari ya Shamu, lililoweza kutembea juu ya maji, lina uwezo wa kufunika yote.
They will do each and everything. But this wonderful name, which was able to stand still the sun, just divide the Jordan Sea, that was able to move upon water, it's able to cover everything.
Unatakiwa wewe ni kujiconnect tu.
Just need to connect yourself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Ni kujiunganisha.
Just connect yourself.
Hakuna dua, hata wakusanyike Wahindu wafanye mambo yao hapo, ili mradi wewe tu umekaa vyema na Mungu, hiyo dua utateleza.
There is no any prayer. Even if the Hindu gather themselves and they do whatever they do, as long as you're right with God, you are going to just escape.
Wasimame Waarabu wasome albadili zao zote za kuzunguka, hiyo dua hiyo inamaliza kila kitu, haitaweza kushindana na jina la Yesu Kristo.
Let them the Arab stand. Let them read all their prayers. That kind of prayer, it finishes everything. It cannot compete with the name of Jesus.
Jamani, tumepewa jina la tofauti, na hili jina kulitaja kiusahihi, lazima muujiza utatokea.
We are given a different name. When you just give his name his honor, something has to happen.
Pamoja wagonjwa tutataka baadaye wabaki tuhudumia pale, lakini mchungaji, kuna wagonjwa watatu hapa wamefika.
We are little deal with the sick people. There are only 3 sick people.
Huyu mmoja anasumbuliwa na figo upande mmoja, tumbo lako linauma sana upande mmoja, imekusumbua muda mrefu sana.
This one, your kidney has problems. You're having pain from this side of your stomach.
Na huyu mama mwingine ni mfuko wa uzazi,
And this mother is just your uterus.
mfuko wa uzazi huko kama umelegea na kuna maumivu makali sana.
Your uterus, maybe it's like it's loose. And you get great pain.
Hii naiona sasa kwenye spiritual realm ambayo Mungu anataka kukusaidia.
I'm seeing in the spiritual realm. God wants to deliver you.
Na huyu mwingine taya lake umeumizwa na maumivu, naomba usimame mara moja.
And this other one, your jaw has pain.
Hii ni special offer, sema amina.
Just stand where you are. It is a special offer these three people.
Hawa wagonjwa watatu simama pale mara moja.
May you stand this way, please stand.
Uliye mdhaifu, naomba uje mbele mara moja.
Just come to the front.
Asante mama, pita mbele mara moja.
Thank you, Mama. Thank you.
Iko neema, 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 neema.
There is great grace here.
Wewe ambaye unasumbuliwa, usiende kufanyia operation, utapasuliwa bure.
Don't allow the uterus to just be in vain.
Ninaomba mgonjwa wote njoo mbele mara moja, upokee muujiza wako sasa hivi.
Just come to the front and receive your miracle.
Amen. Bado wawili hapo.
Two more people remain.
Ninalopita kwa sababu Mungu anataka kuenda kufanya jambo la tofauti.
God wants something different in your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Iko neema, iko neema. Njoo mbele mchungaji.
There is grace, there is grace.
Wengine mtaniona private baadaye.
Others you see me private later.
Nimeamua kuanzia mwezi Julai.
From the month of July,
Tunaenda mwezi Julai, June.
we are going to June.
All right.
Mwezi wa Juni, unafahamu ukiwa na pesa sana, yani miezi unasukuma.
From month June, when you have a lot of money, you just push for the month.
Umeelewa? Unaona kama inachelewa.
You think they may delay.
Na wale sema amina.
Say amen.
Kuanzia mwezi Juni nitahakikisha kwenye kila wiki nitakuwa na siku 2 za kuwapa watu mashauri.
From the month of June,
Sema amina.
I'll have 2 days of counseling.
Haya magonjwa mengine yote itaondoka. Nataka wewe utajitangazia.
Then this thing will just leave. I want you to just go and announce.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Mama yangu unaumwa na nini? Upande huu eh? Tangu lini mama? Siku nyingi. Haya. Mama siku nyingi upande huu. Hospitali umeenda? X-ray mara 6. Haya, X-ray mara 6. Hapo mama yangu, binti yangu. Tangu lini mwanangu? Siku nyingi. Mwaka mmoja, miwili. Muda sana. Kichwa kinamsumbua sana mwanangu huyu. Haleluya. Dada yangu, upande mmoja wa tumbo. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu kama hivi. Tunaye Mungu ambaye anaitwa Jehova.
We have a God called Jehovah.
Ninakumbuka nilikuweko Zimbabwe
I was once in Zimbabwe,
miaka kama 20 iliyopita.
like 20 years ago.
Tulikuwa na mkutano mkubwa, wakina mama wakawa wamefika mahala hapo, nikawa nawaombea.
We had a great conference. Mothers were there. I was praying for them.
Sasa nilipokuwa nawaombea, njoo dada yangu, njoo, nikawa nawaombea, si nimezoea Arusha, weka mama mkono juu.
As I was praying, come my sister. I am used to Arusha. Mama, raise your hand.
Sasa nikamshika nini tumbo.
I just held her stomach.
Kumbe kwa mila
In customs
ya Washona Zimbabwe, huwezi ukashika tumbo la mke wa mtu.
of the Shonas in Zimbabwe, you can't hold the stomach of somebody else's wife.
Mume wake alikuja na bunduki, mwanajeshi, alinifungia kwa masaa 3.
The husband came with a gun. He fasted for 3 hours.
Baadaye tulielewana.
Then later just discussed.
Ndipo Mungu akaniambia kusema kwamba ukienda Rumi uwe kama Rumi, na ukienda Italy kama Italy, na ukienda Israel kama Israel.
God told me and said, when you go to Rome, just be like Romans. When you go to Italy, be like Italy people. And Israel like Israel.
Unaona,
You see,
dada yangu huyo hapa
my sister here,
amekuwa akisumbuliwa upande upi? Hapo hospitalini wanasema nini? Unaona, hii imekuwa ikimsumbua muda mrefu sana. Amen. Mama msaidie pochi yake, alafu kaa vizuri. Sio unakwenda vizuri. Mimi Mungu tu amenielewa. Nikiona hivi naona wote ni watumishi wa Mungu hapa. Pamoja na wewe ambaye hujaokoka leo utaokoka na unakwenda kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mimi ninaielewa neema ambayo imekaa. Hii kwa nini msumbue hapa? Kwa nini msumbue? Wakati naona watumishi wa Mungu wamekaa mahali hapa. Hebu inuka mama. Hii tunaita new technology, sema amina. Tunaita new nini? Uwezi ukakumbatiana ukawa karibu na apostle alafu ukabaki hivi, lazima shombo liwepo. Shombo lazima nini? Liwepo. Hebu weka mkono wako juu. Utakapomfuta hapa, Mungu anakwenda kufanya kitu. Unamshika kiuno hivi vizuri, alafu unafuta hapa. Hapo ndipo kwenye ile likitu ambalo limekuwa likisumbua. Eti ninaambiwa, sema amina. Dada yangu huyo amefunguliwa, sema amina. Huyu ndio Yesu tunazungumza habari zake. Na mahala popote akihubiriwa kiusahihi lazima muujiza utokee. Jina la Bwana libarikiwe. Okay? Asante hapo mwanangu. Mungu akubariki sana. Amekupa mfuko mpya uzazi, mirija mipya na kila kitu. Na ishara ni itafuta maumivu. Finya mwenyewe. Tafuta. Unasikia tena? Unasikii? Wewe mhudumu, hebu mkuu. Siku hizi mimi Mungu amenipa neema. Sema amina. Natoa instruction. Sigusi matumbo ya kina mama, naogopa kuuawa. Sema amina. Kwa hiyo nataka mualike wa Arusha wote, wa Meru wote, kwamba yuko Rabai. Sema amina. Sema Rabi. Yaani nataka kufundisha na kuwafundisha na mitume wengine wote, kila kitu kinatokea. Sasa tumemaliza. Uko vizuri mama? Sasa siku moja nikala jamaa mmoja akasema ndio nimepona, lakini mbona hajanitekenya tekenya? Ni hao vijana wanaokuja. Sisi ni wazee sasa. Mungu akubariki na familia yako yote ikabarikiwe. Ashe. Tunakuja mama yangu hapa. Upande upi mama? Sasa huyu titi na yeye anasema amepigwa x-ray ngapi?
X-ray mara 6. Na tatizo la madaktari wetu siku hizi, ukienda pale wanakupokea vizuri, na wakiangalia sura yako kama huna hela hawashughuliki na wewe. Haujawahi kusikia wanauliza unafanya kazi gani?
They ask what you do.
Alafu vile mtoto wako nani atakulipia bima? Hujawahi kusikia?
Your kid had to get insurance.
Wakiona ueleweki tu wanakupa dawa za kawaida tu.
They give you no medicine.
Sasa kama una ndugu yako yeyote haeleweki, waambie kuna dawa za bure Yesu ametoa, ziko Jesus Power.
If you have your neighbor, there are free that God has given Jesus power.
Alafu wengine hata watumishi wa Mungu wanafanya vibaya sana.
Others, even the men of God, they just do this thing very wrongly.
Eti wanataka ukitaka kumuona unalipa hela, unalipa hela.
Want to see you have to give money.
Nani uponyaji lazima ulipe hela.
For healing, you have to pay.
Uponyaji ni bure.
It is free.
Lakini ushauri, kwa sababu watu wamesomea ushauri, kile ni kitu kingine.
But counsel, because we have gone to school for it, it is something different.
Lakini uponyaji, Biblia inasema mmepewa bure, toeni nini?
But healing, you are given free, give it out free.
Kama mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Sasa mama yangu huyu, jina lako nani mama? Jina lako nani mama? Asnati. Ha. Sasa mimi sijui kama kuna kansa ndani, sijui. Ninachojua ni kitu kimoja tu, anakwenda kuwa mzima. Hili eneo unaliona hapo Keli, hili eneo hili. Unashuka mpaka kwenye mfuko wa uzazi hapo, unarudi hivi, ndio hilo unalishika na kulimalizia. Mshike vizuri kabisa, mfanyie massage ya utulivu.
Amen.
Sema Rabi anatoa tafsiri.
Rabbi is giving interpretation.
Sema amina. Una haja ya kuhangaika.
You don't need to trouble yourself.
Tunataka favor and blessings. Kila kitu kinawekwa kipya, kila kitu kinawekwa kipya.
Favor and blessings, everything will be kept new.
Na wewe kama ni baba, kibofu cha mkojo kimelegea, unione chemba, tunamaliza.
If you're a father and you just come, you're going to finish it.
Tunamaliza, ni kitu kidogo kabisa.
It is something very small, your blood is loose.
Tunataka tuone watu Mungu akiwafungua na kumaliza.
We want to see God delivering people.
Amen. Mama, mateso hayatarudi tena.
My mom, affliction will not return to you.
Jehova amekwisha kusaidia.
Jehovah has delivered you.
Amen. Kaa kidogo mwanangu hapa. Amen. All right, all right. Haya mama, tafuta maumivu.
Look upon the pains.
Ulikuwa huwezi kulala wapi? Ulikuwa upande huwezi kulala? Aha. Sasa. Okay, haya, hebu njoo kabisa. Yaani leo nakupa nafasi nzuri sana eh?
I'm giving you opportunity.
Hebu lala hapo kidogo kabisa.
Just sleep on this altar and feel the pain.
Lala alafu ugeuke, lala kabisa alafu ugeuke.
Sleep and then turn.
Ashie, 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 ashie. Biringita hapo, angalia kabisa.
Thank you, Mama.
Ngoja biringita kabisa.
Just turn around and feel if there's any pain.
Nenda pale msaidie pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Go there and help and see.
Tunataka Mungu afanye jambo.
We want God to do something wonderful.
Mtu mmoja aseme amina.
Somebody say amen.
Hey! Huyu ndio mwanangu anasema ni kichwa kimekuwa kinamuuma. Umependa umesherehekea Idi eh? Umeona Idi ulivyosherehekea, amen. Hebu mkandekande kichwa hicho. Mkandekande kichwa kabisa hivi, masaji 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 kichwa. Hii inaitwa new advanced technology, sema amina. Hatutaki mambo ya kelele, mwambie jirani Jesus Power ni mambo kimya kimya. Sema kimya kimya. Yesu amevamiwa au anashukuru? Haya, muinue. Mwanangu njoo.
Come here, my
Apinde kichwa hicho. Unasikia tena? Hautasikia tena. Mpeni Bwana makofi.
Give God a good hand claps.
Jina la Bwana libarikiwe. Mama ni nini?
Praise the Lord.
Mguu unafanya nini? Ananiuma wapi? Ni goti ipi? Yote mbili. Na sasa ngoja tufanye hapa, tunaweka, ngoja tulia tu, tunaweka supu mpya hapa. Umenielewa eh?
We are putting a new knee here.
Na hapa tena tunaweka tena mpya.
We are also putting a new one here.
Fanya namna hii.
Now step, do the step.
Angalia hiyo goti.
See the knees are still in pain.
Inauma tena. Hakuna, ruka kabisa mama. Wengine wanaona ni kwa chali. Je, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Yaani mlivyo na wivu hata makofi ya mpigi.
You can't even clap your hands.
Wote wamefunguliwa. Mama unasikiaje? Unasikia mzuri? Kabisa. Kumbe alikuwa analia na furaha. Sijui unanielewa? Hebu kimbia kidogo mpaka pale kwa mwanao pale, check tu mama. Njoo tena huko. Fanya namna hii kabisa. Unasikia mzuri kabisa. Haya, wewe mshike mkono, mshukuru Mungu kwa uponyaji. Alikuwa hawezi kulala hivyo, ndio maana akaa piga nini?
She was unable to sleep like that because she's crying.
Piga kelele. Nimemaliza ujumbe wangu.
I am done with my message for today.
Haya, simama pale ulipo.
You can stand on your feet now.
Simama pale ulipo.
Just stand on your feet.
Amen.
Nataka niombe kwa ajili yako, uko tayari? Nataka niombe maombi haya kwa ajili yako.
I want to pray these prayers for you.
Kesho mtumishi wa Mungu Skambi anaondoka Burundi.
The man of God, Sakambi, he'll be leaving.
Sema amina.
Say amen.
Kama siomba hii baraka, kwa sababu najua kuna kitu kitatokea kwenye biashara yako na mambo yako yote na shughuli zako zote, I know.
Something has to happen in your business, in whatever you do, and all your dealings that you are.
Lakini hebu kwanza tutoe sadaka yetu ya upendo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Let's give our love offerings because of the man of God.
Haleluya. Kimbia, leta mbegu yako, leta mbegu yako niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Just bring your good offering for the man of God.
Upendo kwa kuwa naye katika hizi siku 7 tulizonazo.
Love for being with him for all these days.
Pita mbele. God bless you so much.
God bless you, God bless you.
Amen, amen. Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Nimemwona namba moja, kimbia kwa baba moja.
I have seen the first person.
Njoo mbele moja.
Just bring the love offering.
Usipate mistari, usipate mistari, tutachelewa, tutachelewa. Pita hiyo, changanya na mbegu yako kila kitu. Kuna kitu kinakwenda kutokea. Mimi nataka Mungu aweze kukubariki na Mungu aweze kukuinua. Amen. Hakuna mtu yeyote ambaye amempenda mtumishi na Mungu asimbariki.
No one has loved the man of God and God not bless him.
Kuna vitu vingine unajiconnect.
There are other things.